Saseni na habari zenyu na habari za asubuhi, natumani mko wazima, wazima moyo na hata wazima wa roho. Ni kitambo sana sijatoa video, nimekuwa nikienda live stream. And yes, leo nimekuwa busy. Wacheni tuseme nimekuwa busy sana, but God is so good all the time. Lakini yale mambo ambaye iko kwa sasa hivi, yani ni mambo ambaye inaenda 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 tu vile inataka, but God is so good. Kuna kitu niliyowaambia jana, nilikuwa nimetoka kazi ya asubuhi and then nikaingia kitandani kulala tu kidogo, hata masaa nilikuwa sijamaliza kama mawili hivi. Mungu akaniletea maono na pia kasikia sauti kubwa ya Mungu. Mungu akiniambia, ambia Team Strong, musifadhaike. Na ikakuwa yani kama marudio, musifadhaike, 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 musifadhaike. Hata kwa hiyo nini headline, I think I wrote like that if you remember my live yesterday. Kawaambie musifadhaike, musifadhaike. And nikaambua yale mambo mnaona is a past, because in the realm of the spirit God have already done. Na hiyo ni kitu mzuri sana. That is, hiyo ni habari nzuri, habari njema, which we are all waiting to hear. Saizi inaweza kuwa physically we are still seeing what we are seeing, but in the realm of the spirit God have already done. Tuendeleeni na maombi na tuendelee kumtukuza Mungu, manake kwa njia ya kumtukuza Mungu, Mungu anaenda kutuonekania katika kila hali. Well, leo nimetazama video zote za Senior David leo, and leo si kuweza kabisa kabisa yani kukaa yani mahali hata kufanya anything because nimekuwa katika ile hali hectic sana na and in some way I can say maybe I was not feeling well. Maybe that is what I can say actually. I can say that I was not feeling well, but Mungu ni wa maajabu sana manake huwa anatenda. Yeah, when nikisema I'm not feeling well because you know when you know people so well and when you love them and then you see what they are passing through. Hiyo ni kitu ambayo inaweza kukufanya ukuwe very down na ukuwe mtu ambaye yani anasikia yani ni kama like what can you do to take them out of that, unaona? And as I normally tell you guys, mi ni mtu ninakuwaga very emotional. Machozi yangu inakuwaga karibu sana. Hata kuna wakati baba yangu mzazi, yani biological father, aliniambia, na wewe machozi yako yani inakuwaga tu hapo tu karibu tu, hapo tu karibu. Nikiona tu kitu tu mimi naweza yani from nothing tu, yani sipendagi mtu nione akiteseka. Na sijawahi maisha yangu kumwombea mtu jambo mbaya. Na nikijua nimekasirika, always huwa ninafunga hii mdomo yangu. Juu sipendi kuongea sana. Huwa ninapenda tu nikikasirika, either nicheke ama nifunge tu mdomo. But well, niliona watu wakiona ile video ya saa 3:30, mimi niliwaambia mimi ni FBI, ninaitwa FBI wa kusoma comment. Nikasoma comment watu wakisema Senior David hajui kuomba, Senior David, sijui Senior David this, Senior David this. Niliwaambia jana kuna watu huwa wanasema huwa namtetea Senior David sana. I will say yes because napenda ni kabro kangu. Na of course pia unajua kila mtu ako na opinion yake. Na everyone is allowed kusema ile kitu ambaye iko kwa moyo wako. Kwa sababu ukisema inakutoka na unaweza kuwa una make sense na inaweza ikamsaidia yule mtu ambaye unaongea kumhusu, na unaweza pia ukasaidia mimi mwenye kusoma comment. Maanake mimi hata mnaweza nipea jina a comment reader. Maanake saa zingine mnakuwaga very interesting kwa comment than listening to what we are actually watching.
So well, hiyo si shida sana si shida sana yani kwenyu nyinyi mkusema Senior hajui Mungu, hajui kuomba, na wengine wakasema huyu hata si spiritually, but for me I think he tried a lot. Kwanza hiyo video asubuhi ambayo tuliona akiwa na huyu mchawi, alijaribu sana. Actually for me I will say alijaribu sana. Kwa sababu we jiulize tu, we kuwa tu kwa hiyo situation, kuwa tu kwa hiyo situation, we jiulize tu, kuwa tu kwa hiyo situation. Umepatwa na huyu mtu, na hizi vita niliwaambia kutakuwa vita za come and see. Unaona? But watu lazima wajifunge mshipi, mshipi wa vita. You know, hii hata Bible huwa inatuambia hivyo, ujifunge mshipi wa vita. Wale wenyewe wachawi wamejifunga mshipi wa nini? Wa vita. Na sisi pia tujifunge mshipi wa vita, tuweze kuomba, tuweze kushindana na haya mapepo. Na kitu mimi naweza wauliza nyinyi mafani, nyinyi ni watu wa nguvu sana, nawapenda sana. Kwa sababu kama sio nyinyi, hatungekuwa sisi. Na kama si sisi, hamungekuwa nyinyi. So sisi na sisi ni sisi wote. Na ndio maana tumekuwa kitu kimoja. Alright? Yeah. Unaenda tu, wewe hata ulikuwa, yani haujampea ule mtu nini, airtime. Unaenda tu hata unaona walikuwa wanasema wanaenda kumpelekea DJ Fred chakula. Unaona mtu mbele yako. Na nyinyi mnajua hawa ni wachawi. Mwenyewe alifungua gari mwenyewe na mkono wake, hana funguo. Hata mnakumbuka mpaka pale kwa studio, aliingia bila funguo. Kwa sababu ni watu ambao yani wanaingia na ile mashetani yao. So hatuwezi tukamlaumu Senior David kwa kila kitu. We need to pray for him always. Maanake huyu ni kijana ambaye yani anapitia mambo mengi kila wakati. Na unajua hata wewe ukienda upatane na mtu huko nje umsanitize, umharibie ndoa yake, kuna mmoja wao huwa always anafurahi kwa sababu umemtoa kwa shida ambaye alikuwa aingishwe, na kuna ule mmoja ataishi akikuchukia wewe kwa sababu umemharibia ndoa, na alikuwa hiyo ndoa yake hangetaka ijulikane kama inayumbayumba ama iko na mashetani ama kama walikuwa wanatekeleza mambo mabaya. So hawa ni watu wawili, mmoja anakasirika na mwingine anafurahia. And it's the same with this woman. Aliposanitiziwa, hata bwanake alikuwa anasema anaishi na angel kwa nyumba. Kumbe alikuwa anaishi na shetani. Mwenyewe ashaua watoto wake, na ndio huyu mnaona hata mzee wake already hajulikani mahali yako. Unaona, labda huyo pia na yeye alisacrificiwa kwa sababu tuliona kwa simu ya OCS ilikuwa inasema aliua ule mwanamke ndio waweze kuwa pamoja na huyo. So huyo lazima ashaenda. Unaona? So Senior David amekuwa akitoa watu wengi katika ile nini, katika ile matrouble, ile mashida, and we thank God for that. Tuendeleeni kumuombea, na tukiona ako na weakness, those are weakness, we gather them together and then we pray for him, manake he need us. Not actually only Senior David, a lot of people kwa mitandao wanahitaji Mungu, wanahitaji watu ambao wanawaombea. Na unajua wakati unaomba, unaweza kuwa ukiwa mbali, unaombea mtu hujai kutana na yeye, unaombea mtu hujawahi hata salamia, mtu hata hujai kuwa karibu na yeye, unamuoneaga kwa kioo. Kama tu vile nyinyi mnanitazama, mnanionea tu kwa kioo, hamjai niona live live. Na mimi sijawahi waona. Mimi ndio nasemaga Mungu awabariki, na wakati wote pia huwa ninasema, unaweza kuwa labda maybe unaniwatch wewe, maybe ni fan wangu, ama wewe ni mtu ambaye unanichukia, lakini mimi nikiwa hapa hivi, mimi naongea nikiwa ninajua ninaongea na watu wazuri. So lazima tutakutana na watu ambaye wengine watatuadvise, watatuambia tunafanya kitu mzuri, ama wengine watasema tunafanya kitu mbaya. So tunakuwaga na hater na lover. So tuko na watu wangapi pia? Tuko na pia na watu wawili. Na hawa watu wawili pia ni tofauti. Na ndio unasikiaga, hauwezi ukapendwa na watu wote, na hauwezi ukachukiwa na watu wote. So hapa hivi mimi naendelea kuwa encourage, like, we continue like, So ndio maana naendelea kuencourage all of you, fans, wherever you are, tuendelee kuombea hawa watu, they need us. All right? And thing so also I can say is it was a happy ending. Nini ile nini video ya asubuhi ilizua mixed reaction ya watu, wakawa wamesema huyu hajui kuomba, huyu sijui nini, huyu hajui nini. Ya pili naye ikakuja, ndio huyo amebeba mchawi anapelekwa nini? Anapelekwa kuona Mafingumu. But the thing I am so loving is it was a happy ending. Aliweza baka kuonyeshwa already Mafingumu ni nani. Yaani anapelekwa na ile uchawi, lakini Mungu alimuonyesha, oh, kumbe huyu ni Mafingumu. Mpaka Senior David akasema he is so handsome. Na hiyo ndio swali hata nani Senior David alikuwa anajiuliza sana. Maybe hajaisema pale hivyo kwa mtandao, lakini hiyo ni swali alikuwa anajiuliza sana, anasema huyu Mafingumu ni nani? Anakaa aje? But Mungu akampeleka kwa hiyo situation, akaweza kuona mpaka Mafingumu. He's a very handsome man kama vile alisema. Lakini mambo yani si kama mambo. Shetani pia anaweza jigeuza. Shetani pia anaweza kukugeuza. Ukaona kama unaona kama nabii. Mliona alianza kuona mpaka si huko ni nini? Huko ni kwa Mafingumu, mpaka mnaruka mpaka maji. Yaani mna drive mpaka mnaruka mpaka maji, mnaenda kwa Mafingumu Tanzania. You see? And you are still in Kenya. Yaani mnapelekwa na ile kispirit pale hivyo. Why I say it was a happy ending? You all saw that. Mwanamke alitenda yote ambaye anatenda, akatoa mpaka 7,000, ilikuwa 7,000 na zikatolewa zikatumiwa bosi wake. Bosi wake ndio Bravo. Yaani hawa watu wanang'eng'ana kusumbua Senior David, wanasema wako na mali, wako na pesa nyingi kabisa, ila wanakuja kuchukua hizi pesa kidogo kidogo. Wamechukua hizo sijui ni 5,000 zote wametuma wapi? Wametuma pale hivyo. I think alisema atambakishia 2,000, akatuma zote 5,000. But hizo pesa bado hazitawasaidia, manake pesa za Mungu zikienda kwa mganga haziwezi zikafanya kazi. Na pesa za shetani zikienda kwa mtu wa Mungu haziwezi zikafanya kazi. Because those are also two things, darkness and the light. And the Bible tells us there is no way, there is no day darkness itakawahi enda pamoja na mwangaza wa Mungu. Alright? Naye Mungu ni nani? That's why I say it was a happy ending. Happy ending. Like seriously, it was a happy ending. Mpaka Mafingumu mwenyewe anakataa damu ya Senior David. Look at God. That is what we call, the battle being fought by God Almighty. Na ndio maana ninawaambia kwa comment za asubuhi kulikuwa mpaka na daktari aitwe, sijui nini, mahali imefika, sijui nini. But me, I blame nobody. I blame nobody, nobody, nobody. Manake every opinion is valid. And when you feel you have something in your heart and you want to speak it out, always speak it out without nini, fear. Because that is what is supposed to be. Na pia Mswahili akasema, kuuliza swali sio ujinga. Na pia ukiuliza utajibiwa. Right? Na kwa sababu mimi ni mtu wa kusoma macomment, so mimi nawaambia, kwa Mungu kuna raha. Na hiyo ni kitu sitawahi kosa kusema every day. Kwa Mungu kuna raha. Always kwa Mungu kuna raha. Na ukikaa kwa Mungu, mimi najua hakuna siku utawahi aibika, hakuna siku utawahi nini, yani kupitia kwenye shida na Mungu akose kushow up. Always God, our good God, he will always show up for you. He will always show up for all of us. Ebu muone yeye, hata Mafingumu sijui ndio bosi wake ama nini, ama huyo mganga mkuu ambao wanamuita.
Mwenyewe anasema hataki damu ya Senior David na pia hataki damu ya cameraman. Lakini damu ya Fred wanaitaka. Na ndio uliona hata Fred akiwa Mombasa vile alikuwa anaongea, it was not him. Manake walianza kumuharibu na mapema. Ndio yani akosane na kila mtu, ndio wakati wanakuja kumuattack, they will have an easy access to him. Na ndio mkaona yani hata akiongea pale hivyo alikuwa tu anaongea tu. Anaweza sema mitume wako hivi na hii na nini, which nini, every opinion is varied, na mtu anaongea kulingana na ile kitu iko kwa roho. So it was not him. It was not him at all. Ni ile kwanza walianza kumuroga kitambo ndio aweze kukosana na kila mtu, ndio akuwe peke yake, akose watu ambao watamuombea, akose watu ambao watakuwa karibu na yeye, watu ambao ni spiritually, unaona, ndio aweze kumuataki vizuri vile wanataka. But God is so good. Na mimi ndio niliwaambia from the beginning, ile siku tulisikia kwamba amenini amerogwa, nikawaambia hata kama alikuwa amekukosea usikumbuke hayo yote. Usikumbuke hayo yote, ila ukumbuke yale mazuri ashatenda. Na mimi niliwaambia, mimi ni mtu ambaye nasameheaga haraka sana, hata kama ni makosa inakaa aje, manake hata Biblia inatuambia, imagine Mungu akisamehea makosa hata mekundu kama damu. Wewe ni nani usisamehee mtu ambaye amekosea labda tu na maneno tu machache tu ya kuongea kwa mdomo? Sisi ni watu bure sana mbele za Mungu. Ebu imagine watu kama hao kina Bravo, kina Mafingumu, huyu mama mchawi akuje kuokoka, na mumesikia mwenyewe ameua watu wengi sana. Na yeye mwenyewe pia alikuwa anataka kuua Senior David. Imagine aokoke. Huyu atakuwa ni Mungu ambaye amesamehea makosa mekundu kama nini? Kama damu. So DCI hakuna mahali tunaweza sema alikosea kama hiyo makosa mekundu kama damu. Na nikawaambia ambao walikuwa wanasema kimemramba. And I thank God because I stopped that by talking to you guys and you heard me. Mungu awabariki sana. Tusoee kusameheana na tusoee kukaa katika neno always and always. And now mkiangalia pale hivyo Senior David Mungu amemtumia. Yaani huyu angetolewa kafara, manake alikuwa hayuko duniani, alikuwa ameshachukuliwa na ile maspiriti zao. Lakini amekataliwa kabisa damu yake. That is God. And hiyo inatupea courage ya kuonyeshana bado tunaenda mbele, bado tutashinda hizi vita. Hizi vita lazima tutashinda in the mighty name of Jesus. That one give me power even to boost na kusema God unastahili, Mungu wewe ni Mungu wetu. You have never failed and you will never fail. Hiyo kitu inanipea morale sana. Muangalie, Mungu alimshukia, malaika wa Mungu alimshukia na akamuongelesha akamwambia, King David, why are you laying there? Niliwaambia this is the man, akiwa tu kule Lamu, kama wenye wanamfuataka sana, niliwaambia this is the man who will save the nations. I said it, hata mkienda kwa community yangu kuna mahali hata niliandika this is the man who will save the nation. Na mlisikia roho wa Mungu wakati alianza kuongea ndani yake, malaika Mungu alianza kuongea ndani yake, alisema aje? King David, you will save the nation. Yes, because God who talked to him, he's the same God who talked to me, and he's the same God who talked with the other men of God, the faithful men of God. Now see yourself, wamepelekwa mahali hawajui, lakini yani Mungu amewaeshesha. Mliona kale kamama vile kalitimua mbio, yani kameenda, nguvu zimeisha. Malaika wa Mungu tu akishuka tu hivi. Hata Frederick niliwaambia, yani hata hii wiki haishi, mnaweza kustukia tu, yani anaongea yani nini mpaka yeye mwenyewe anauliza uko wapi. Niliwaambia jana, God spoke to me very clearly. Niliona mpaka nikimhug kwa ndoto, kwa vision, and I was very happy. I was very happy, na ndio mkasikia musifadhaike, musifadhaike.
Nilisikia mara kama sijui ngapi, msifadhaike,